Sasa soma Jamhuri pia limeandika maziwa nayo hatari kwa afya.
Jamani, si ndio anasema anaugua sumu.
Jamani, si wanasema maziwa
Mimi nakwambia siku hizi.
Yana virutubisho vyote.
yana virutubisho vyote vile.
Daktari nani?
Au maziwa gani haya?
Hayo wanasema ni maziwa ambayo wataalamu wanadai watumiaji wa maziwa yaliyochemshwa na kuhifadhiwa katika chupa za maji za plastiki, hawa wamo hatarini kupata magonjwa ya saratani ya koo na moyo.
Sasa
Sababu ngoja.
Hii kutokana na kemikali ya
inayopatikana kwenye plastiki.
Ngoja.
BPA zinazopatikana kwenye
Kwenye chupa plastiki.
Kwenye plastiki.
plastiki.
Hapo sawa.
Hapo sawa.
Ndio maana mimi sinunuagi yale.
Yale maziwa na
Sinunui.
Twende taratibu, usikoroge uji.
yaliyochemshwa yakawekwa katika chupa za plastiki na yanauzwa mitaani.
Na yanauzwa mitaani.
Kuna mtu, ngoja twende taratibu.
Sinunui.
Kuna mtu saizi Musta amekusikiliza wakati anaenda mbali na redio.
Mhm.
Kasikia huku neno maziwa kwako kaishia sinunui.
Sinunui.
Umenifahamu eh? Ushanichanganya.
Sasa haya ambayo yaliyochemshwa
Iko hivi, yale maziwa yanayouzwa kwenye chupa yapo ya aina moja tu.
Aina mbili. Mhm.
Yamekamuliwa na yamewekwa mule kwenye chupa.
Ya plastiki.
Wewe sasa ndio ufike nyumbani umimine uchemshe. Kwa sababu ukichukua yale yakiwa yamechemshwa na moto wake ukiyaweka mule, chupa yenyewe inabadilika shape.
Ndio.
Kwa hiyo zile chupa unazoziona zimebeba maziwa mabichi, yale hayajachemshwa. Kwa hiyo wewe sasa ukienda kuchemsha, weka kwenye chupa ya chai, usiyachukue ya moto vile ukaweka
Ah. Ah.
Ukayaweka tena kwenye chupa ya plastiki.
kwenye chupa ya plastiki ili uende safari yako ukanywe mbele.
Huko kuna ukanywe mbele. Huko kuna kemikali zinaitwa
Humu kuna kemikali,
Ah.
BPA
Nimekuelewa.
umeelewa?
zinazopatikana kwenye plastiki, na
Nimekuelewa. Nimekuelewa.
Na saratani.
hii zinasababisha saratani ya koo na moyo.
Na ndio maana ile mifuko meusi ya zamani ambayo mlikuwa mnafungia kiepe, kiepe kinagongwa chips yai kile kinatupiwa
Alafu unafungiwa
Kinatoa kifuko cheusi kile.
mule, wakakataa kwa sababu hii kemikali ilikuwa inapatikana kwenye kile kifuko.
cheusi kile, wakakataa kifuko.
Mimi nishakula sana mle.
Umenielewa?
Wewe chakula sana kiepe chako mule.
Mshukuru Mungu.
Mle.
Kila mtu mule.
Shukuru Mungu bwana.
Sisi kama nyama ndo
Kila mtu kala.
Wewe una Mungu wewe.
maisha yetu Kinondoni haya.
Ando, unajua kuna watu maisha sisi tulioishi ukiwaweka wanakufa, tuliokulia sisi. Yaani maisha sisi tuliokulia
Gachagua. Baba Gachagua.
Gachagua bwana, Gachagua bwana.
leo.
Leo hatima yake inaenda kujulikana. Jana kajitetea sana Gachagua.
Leo
Gachagua leo bwana, watu leo si ndio kata funua ile.
wanakumkamua utumbo leo.
Watu wanaenda kumchomoa utumbo leo. Alafu unajua Gachagua alianza vizuri safari yake yeye na Ruto.
Wanakamua utumbo.
Walikuwa kama mapacha. Kila wakienda wanaenda pamoja.
Sasa
Sasa hivi kila mmoja
Si kama Uhuru na Ruto walivyoanza.
kaka,
kama siasa
Bwana.
siasa haina adui ya kudumu wala rafiki wa kudumu.
Kenya.